Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako na mimi Pastor Myamba. Na namshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni siku yetu ya 4 ya mfungo wetu wa siku 7 wa kuona utukufu wa Bwana. Lakini nataka niende nikasome leo katika kile kitabu cha Zaburi sura ya 24. Tasoma Zaburi ya 24 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 10. Maandiko yanasema hivi: Nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakaao ndani yake. Maana ameiweka misingi yake juu ya bahari, na juu ya mito ya maji aliithibitisha. Ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliye na moyo, ni mtu na aliye na mkono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Atapokea baraka kwa Bwana na haki kwa Mungu wa wokovu wake. Hiki ndicho kizazi cha wamtafutao, wakutafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo. Inueni vichwa vyenu enyi malango, inukeni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu. Ni nani mfalme wa utukufu? Bwana mwenye nguvu, hodari, Bwana hodari wa vita. Inueni vichwa vyenu enyi malango, naam viinueni enyi malango ya milele, mfalme wa utukufu apate kuingia. Ni nani huyo mfalme wa utukufu? Bwana wa majeshi, yeye ndiye mfalme wa utukufu. Nataka niende leo kuomba, na leo tunaenda kusimama kwa malango. Tunamwambia Mungu, tunaomba utukufu wako uonekane kwenye malango yetu. Na tunaenda kuombea lango la uchumi, kwamba Mungu adhihirike kwenye malango, na utaenda kumwona Mungu akidhihirika kwenye malango, na Mungu anaenda kuthibitika kwa utukufu wake kila kona maisha yetu. Lakini Bwana anaenda kudhihirika leo kwenye kona ya uchumi wako, kwamba Mungu aende akathibitike leo mahali ambapo adui amechezea uchumi wako, mahali ambapo madeni yamekuwa ni mengi, mahali ambapo fedha imekuwa ni ndogo kuliko matumizi, mahali ambapo una tamani kufanya vitu fulani. Wapo wanaotamani kujenga, wapo wanaotamani kununua magari, wapo wanaotamani kuwa na mitaji ya maduka, wapo wanaotamani kuwa na kazi na biashara. Imradi tu ni kona ambayo kupitia hiyo uchumi unaingilia hapo, Bwana akaonekane kwa utukufu wake kwenye hilo lango la uchumi. Nataka niende nikamuombe Mungu, na nataka leo uende ukamwambie Mungu, malango yangu yawe uchumi, yawe wazi. Naomba nikuone kwa utukufu wako kwenye malango ya uchumi mbele yangu. Halafu utaona kile kitu Mungu atakachoenda ukifanya ndani yangu. Nilipokuwa napewa msukumo na Roho Mtakatifu kuomba kwa ajili ya malango ya uchumi siku ya leo, Roho Bwana akawa anasema na mimi ya kwamba anaenda kufungua milango, anaenda kuachilia malango yaliyo wazi, anaenda kuyathibitisha yote na utukufu wake kuonekana kwenye kona ya uchumi. Mimi najua umehangaika mambo mengi sana kwenye kona ya uchumi kwa akili yako, lakini yamkini yamegonga mwamba. Mwingine ameshahangaika sana mpaka ameanza kufikiri afanye nini. Akili ya mwanadamu haina majibu yote, lakini Mungu ana majibu yote. Na ndio maana maandiko yanasema lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Ni jambo gani ambalo gumu Mungu asiloliweza? Kwa kuna nafsi ya mtu ambayo lazima ikae kimya, iruhusu umwanya wa Roho wa Bwana kufanya kazi ndani ya maisha ya mtu huyo. Ifikie kipindi lazima Mungu ahusike ndani ya maisha yako kwa 100%. Umwambie Mungu, nakuhitaji wewe, ninakuhitaji wewe, ninakuhitaji wewe. Inuka we Mungu uliye hai. Halafu unaongelesha malango. Leo tunaenda kuongea na yale malango ambayo kwa hayo yanaweza yakazuia baraka, ama kwa hayo yanaweza yakafungua baraka. Toka tukaongea na malango katika ulimwengu wa roho kwenye kona ya uchumi. Nataka leo mwambie Bwana, ninataka uonekane kwa utukufu wako kwenye kona ya uchumi. Vilivyoshindikana kwa muda mrefu, nataka wewe Bwana uonekane kwenye kona ya uchumi. Alafu tutaenda kumuona Mungu aliye hai. Nataka niombe sasa.
Kujikabidhi kwa Bwana siku ya leo, ikiwa ni mfungo wetu wa kuona utukufu wa Bwana, na tunataka Mungu akaonekane kwenye kona ya uchumi, milango ikifunguka. Na nataka ushuhudie, nataka umwaibishe shetani. Unajua watu wengi hawaelewi nguvu ya kushuhudia. Unapomwaibisha shetani, unazuia adui asiguse tena hiyo kitu. Kama kuna mlango wa uchumi umefunguka, hata asubuhi hii nitakavyoomba haya maombi, kuna watu asubuhi hii watapokea ujumbe, watapokea simu, watapokea taarifa za milango kufunguka. Nataka mara utakapopokea hizo taarifa, umwandikie Mungu kupitia message ushuhuda, umwaibishe shetani, umwambie Mungu ni nini kimetokea. Uniandikie kwamba mtumishi wa Mungu 1 2 3 vimetokea. Ni vyema sana kumwaibisha shetani ili asije akagusa tena hilo lango. Ni vyema sana kumwaibisha shetani ili asiguse maisha yako tena. Nataka uende ukashuhudie. Nitaomba leo kwenye kona ya uchumi. Nataka uende ukashuhudie. Kuna watu madeni mengine yataondoka, wapo watakaosamehewa madeni, wapo watakaopata fedha ya kulipa madeni, wapo watakaojikuta tu madeni yameisha kwa namna isiyo ya kawaida. Nataka chochote kile kinachotokea usisahau kumwaibisha shetani. Unajua hamna kitu kizuri katika ulimwengu wa roho ama siri kubwa kama shukrani. Unapoenda mbele za Mungu kushuhudia ni kwamba umemwaibisha shetani, lakini unashukuru kwa yale makubwa ambayo Mungu anayafanya. Kwa hiyo ni vyema sana ukashukuru. Unaposhukuru unazuia adui asiguse, unaruhusu milango mingine na malango mengine kuwa wazi mbele yako, mbaraka mwingine kuingia ndani ya maisha yako. Nataka niende niombe sasa kwa Bwana kwa ajili ya siku ya leo, nikabidhi mbele ya uso wa Bwana na tujiweke wakfu kwa ajili ya siku ya leo tunaposhughulikia swala la uchumi na Mungu aonekane kwetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa neema yako ya ajabu na matendo yako makuu. Asante kwa jinsi ambavyo Mungu unaenda kujidhihirisha katika siku ya leo. Asante kwa ajili ya siku ya 4 leo katika utukufu wako Bwana kwenye kona yetu ya uchumi. Roho Mtakatifu, asante kwa maana wapo watoto wako mahali hapa wanaotembea kwenye dhiki kuu ya uchumi. Wapo wanaodaiwa madeni, e Mungu aliye hai. Yapo madeni yasiyoisha, yapo madeni yanayojizalisha, madeni ya riba, yapo madeni ambayo kila siku yanazaa deni jingine. Roho Bwana, ninaomba kwa nguvu zako katika jina la Yesu, katika siku ya leo ukayafute madeni yote katika ulimwengu wa roho, uyaondoe madeni yote katika ulimwengu wa roho. Lango lile la uchumi likafunguke leo. Roho Bwana ukaonekane na kudhihirika leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba kwa ajili ya malango yaliyo wazi. Roho Bwana, ninaomba kwa ajili ya utukufu wako kuonekana kwenye kona ya uchumi. Roho Bwana, utukufu wako ukadhihirike mahali ambapo watoto wako wameshindwa kuwa na fedha ya kutosha. Roho Bwana, ninaomba leo kwa utukufu wako ukaonekane kwa watoto wako. Onekana ukifungua milango na malango, onekana ukifungua deals mbalimbali. Onekana Roho Bwana, wapo wanaodai watu lakini wamegoma kulipa. Roho Bwana, ninaomba ukafungue milango kwa wale watu, wakaachilie fedha kwa ndugu huyu anayewadai watu, Mungu aliye hai, lakini wameshindwa kulipa. Roho Bwana, ninaomba neema yako ifurikayo ifurike ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaomba hata kwa ajili ya mmoja ambaye anadaiwa. Roho Bwana, ninaita nguvu zako, milango yako ifunguke, na zaidi ya yote akapate kulipa madeni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninayafunga madeni leo, iwe ni siku ya kufunga madeni katika ulimwengu wa roho. Hakutakuwa na deni tena katika ulimwengu wa roho, hakutakuwa na kuzaliwa kwa deni katika ulimwengu wa roho. Ninayafuta madeni yote katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaongea na akaunti za watoto wako hawa, ninaomba Roho Bwana akaunti zao zisizae mapooza tena, akaunti za fedha zao zipate matuo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Hakutakuwa na mapito kwenye akaunti kwamba hela inaingia dakika moja imeondoka. Hakuna namna akaunti inakaa na fedha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Bwana, ninaomba matuo kwenye akaunti za watoto Wako. Roho Bwana, ninaomba fedha ikiingia ipate kutulia katika jina la Yesu. Upako wa matuo ya fedha kwenye akaunti, ninazifungua akaunti hizi katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Akaunti ziwe wazi kwa jina la Yesu, akaunti ziwe wazi kuleta fedha. Mungu liye hai, malango akawe wazi. Ninaiongelesha mashariki, ninaiongelesha magharibi, ninaiongelesha kaskazini, ninaiongelesha kusini, kumwaga baraka, kuachilia fedha kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hakuna kitakachozuia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu aliye hai. Baba, ninaomba na kuongea na wale watu ambao umewainua. Wewe Mungu umesema huwa unainua watu kwa ajili ya ndugu huyu na kabila za watu kwa ajili yake. Roho Bwana, umeinua watu na kabila za watu kuleta fedha na utajiri. Roho Bwana, ninaongelesha na nawaongelesha wale watu, naongea na roho zao, naongea na fahamu zao katika jina la Yesu. Hawatachelewesha muujiza wa ndugu huyu. Roho Bwana, ninasema asante kwa maana hakutakuwa na kucheleweshwa kwa muujiza ndani ya maisha haya, hakutakuwa na kucheleweshwa kwa muujiza ndani ya maisha haya katika jina la Yesu. Wote waliotumwa, mazingira yaliyotengenezwa, hakutakuwa na disturbance yoyote, hakutakuwa na uharibifu wowote kwa wale watu waliotumwa kuleta mbaraka kwa ndugu huyu, kwa wale watu waliotumwa kuleta fedha na dhahabu, kwa wale watu waliotumwa kuleta mbaraka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa neema yako na rehema zako, asante kwa mkono wako wenye nguvu, asante kwa kibali chako Roho Bwana. Ninaomba neema yako Bwana kwa ajili ya watu waliozibeba zile baraka. Hakuna atakayeishia njiani, hakuna atakayegeukia njiani. Wote watakuja na wote wataleta mbaraka ambao Bwana umeukusudia ndani ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Ninaona ukimpeleka viwango vipya mtoto wako huyu. Roho Bwana, nauliza nguvu ya malango yaliyo wazi, utukufu wako ukadhihirike kwa mtu ambaye anajenga nyumba lakini haijaisha. Roho Bwana, ukaonekane ndani yake, ukampe neema ile nyumba kuisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Roho Bwana, ninaomba kwa utukufu wako kwa mtu ambaye anataka kuanza kujenga hana kiwanja, ukampe neema kupata kiwanja, ukafungue milango na malango ya ujenzi na vyote vikaendelee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, ninauliza Mungu aliye hai, upako wako na mafuta yako ya utukufu kudhihirika katika kona ya mtu anayetaka kununua property yoyote, iwe ni gari, iwe ni property yoyote, iwe ni nyumba, iwe ni chochote anataka kukinunua. Roho Bwana, naomba milango ikawe wazi leo na upako wako ukawe dhahiri kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba kwa mtu anayetaka kuanzisha biashara, anataka kuanzisha duka, anataka kuanzisha vyovyote ni biashara, anataka kuanzisha mashamba, anataka kuanzisha jambo liwalo lolote linaloitwa biashara, katika jina la Yesu natamka milango iliyo wazi ya mtaji kumjilia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, asante kwa rehema na neema, asante kwa mkono wako. Sifa, heshima na utukufu vyote ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, sifa, heshima na utukufu ni vyako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Pokea sifa kwa ajili ya siku ya leo ya nne ya utukufu wako kutuonekania kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Mungu aliye hai, amen. Natamani sana uishike sadaka yako, wewe ambaye unafunga leo, lakini wewe ambaye haujafunga, nataka uishike sadaka yako. Nataka hiyo sadaka itembee na upako huu wa leo wa malango yaliyo wazi. Nataka sadaka yako ikanene mema siku ya leo kwa ajili ya siku ya nne ya malango yaliyo wazi, kumwona Mungu kwenye utukufu katika kona ya uchumi. Nataka uishike sadaka yako. Ninaongea hivyo kwa sababu naelewa katika mambo ya rohoni nguvu iliyopo kwenye sadaka. Unapoibeba sadaka yako unaruhusu nguvu za Mungu kuanza kutembea ndani ya maisha yako. Kwa maana Mungu alijichagulia sadaka kuwa ni kitu ambacho kinaleta muunganiko. Alijichagulia pia sadaka kuwa ni sehemu ya lango la yeye kuingia na kufanya kitu ndani ya maisha yako. Kwa hiyo unapoona jambo lolote la kimungu alafu ndani yako kuna msukumo wa sadaka, wala usione kama ni kitu cha akili yako, ujue ni jambo na ni wazo la Mungu. Na unapoona msukumo wa sadaka, ama hata kama kuna jambo lolote Imetokea, ujumbe umekuja ndani yako, halafu unaona kabisa ya kwamba huu ujumbe Mungu anaongea na maisha yangu. Unachukua sadaka unajiambatanisha nayo ili kupitia ile lango la wewe kuhudumiwa likawe dhahiri. Na nataka uishike sadaka yako kwa ajili ya ibada ya leo. Nataka niombe na wewe. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya kila aliyeishika sadaka yake kuachilia kwa ajili ya ibada ya leo, lakini kwa ajili ya siku ya leo ya nne ya uchumi, milango ya utukufu wa uchumi katika maisha yake. Baba, ninaomba katika jina la Yesu, sadaka hii ikawe manukato katika kiti chako cha enzi. Sadaka hii ikapiga kelele na kuachilia utukufu wako kwenye kona ya uchumi. Sadaka hii ikamalize madeni na kuondoa mateso yote ya madeni. Sadaka hii, e Bwana, ikaanzishe jambo jipya. Sadaka hii, Mungu aliye hai, ikamwezeshe ndugu huyu kwenye yale yote aliyokuwa anataka kuyafanya, lakini ni kikwazo kwa kupitia fedha. Aidha anataka kununua kiwanja, anataka kujenga nyumba, anataka kununua gari, anataka kununua property, anataka kufanya jambo lolote. Sadaka hii ikapige kelele katika ulimwengu wa roho na kuachilia vitu hivyo leo katika jina la Yesu. Ishara na ajabu zitokee leo katika jina la Yesu. Kuwe na nuru ya ajabu na ukadhihirike utukufu wako leo kwa jina la Yesu. Sadaka hii iwe ni kielelezo na ikapige kelele katika ulimwengu wa roho. Baba, naileta kwako kama kuhani wako, Mungu aliye hai, na madhabahu hii kama lango la watu wako kuwainulia na watu wako kuona utukufu wako. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako. Amen. Mungu akubariki sana. Unaongea na mimi Pastor Myamba. Unaweza ukaitoa sadaka yako kupitia ile lipa namba yetu ya Vodacom ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatuma kupitia namba zetu za kawaida. Kama ile unashindwa kuitumia basi ni 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema.